Mpenzi mtazamaji wangu, huyu bwana baada ya mizunguko yake alifika eneo hili. Kulikuwa na kijiji na wakazi hapa. Alikwenda kuomba maji nyumba ya kwanza, wakamnyima. Akaenda kuomba maji nyumba ya pili, wakamnyima. Alipofika nyumba ya tatu akakutana na bikizee, mtu mzima mmoja, mwanamama anakuna nazi, akampa salamu, akamuomba maji. Yule bi mkubwa hakufanya khiana, lakini alimtahadharisha, bwana, siwezi kukupa maji, nahofia mimi maji haya ni machafu, naona we ni mtu mkubwa, usije ukapata magonjwa na nini. Akaambia nipe tu, hata kama ni machafu ninywe, kwa sababu nina kiu. Yule mama akachukua maji akampatia, akanywa. Yule bwana alipomaliza kunywa, lakini kabla ya kunywa maji yale alipoletewa kwenye chombo, akachukua nguo yake, kanzu yake, akaweka juu ya mfuniko wa kile mdomo wa kile chombo cha maji, akasomea dua na Qur'an, kisha akanywa. Alipomaliza kunywa akaokota mawe matatu, kisha akamwambia yule mama, na kuomba toka katika mji huu na waambie wenzako muondoke, kwa sababu hapa kuna tukio kubwa litakuja kutokea. Yule mama akaenda kuwataarifu watu ambao walikuwa na nyumba nyingi katika eneo hili ambalo naliona kwa haraka haraka ni kama mita 400 au 450, kati ya mita 300 na 450 upana wake na urefu wake. Ni eneo ambalo liko katika eneo mraba, lakini lililokaa katika raundi. Mama yule alipoeleza wale wamama ambao nyumba zao zilikuwa hapa katikati na ndio zilikuwa nyumba walizomnyima maji yule kiongozi wa dini sharifu wa Mwenyezi Mungu, waliullah, mtukufu wa Mwenyezi Mungu, wakamcheka yule mama, ambia haiwezekani, hakuna cha kufanyika, maneno ya ovyo tu hayo. Wakamkatalia. Akarudi nyumbani, akawaona watoto wake, akawaeleza watoto wake, wakamkubali, wakaamua kuondoka usiku huo, wakakimbia, wakaenda hapo juu kuna mji mwingine wakaenda kuishi. Unaitwa nini mwamba? Mji wa Wangani. Kuna mji uko juu hapo ukaitwa Wangani. Wakaondoka wakapanda kuelekea katika mji, wakalala kule. Lakini wakati wanaondoka, ajabu la kwanza waliona eneo hili limetanda wingu, mvua kubwa ikanyesha katika eneo hili. Ajabu, mvua ile ilinyesha eneo hili tu kubwa sana, ambayo ilikuwa ikinyesha hapa. Wao wakalala kule. Kesho yake wakaamua kurudi kuja kuangalia nyumba yao na kuona nini kilichotokea. Walipofika hapa, ajabu kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyoikuta ni kuona mji huu umetitiwa chini hapa ya ardhi. Na hivi ninavyosema hapa pametitia chini na nyumba zile zimepotea, na pakatengeneza maji haya unayoyaona, mfano wa bahari ya Dead Sea, bahari ya mauti iliyopo katika nchi ya Sodoma na Gomora kule katika nchi ya Jordan, ambako Mungu aliwaangamiza kaumi Luti waliokuwa wakifanya maasi ya kuingiliana kinyume kwa maumbile. Sasa hayo ndiyo maajabu ambayo yanapatikana hapa, lakini eneo hili lina maajabu mengi. Nilipokuwa nikipata stori kutoka kwa baadhi ya wenyeji, wanasema wapo wazungu kadhaa walikuja kufanya tafiti hapa, lakini walipotelea hapa bila ya kutoka na kujulikana. Yaani wazungu walijaribu kuja kufanya tafiti kadhaa na wengine walipotelea hapa baada ya kujaribu kutumbukia hapo katikati, wakapotelea hapa. Nachotaka tu nikwambie, hakuna kiumbe anaweza kuingia pale katikati ya maji akabaki salama, isipokuwa ukiwa pembezoni humu na ni msafi, una nia njema, maji yake ukiyatumia kunywa, kuoga, kupakaa, maji haya ni dawa kwa magonjwa mengi sana. Wenyeji wanasema watu wengi wamepona maradhi yasiyokuwa ya kawaida kupitia maji haya, walilal hamdu, na wamepata nafuu magonjwa mazito na makubwa waliokuwa hawakuyakadiria wamepona. Moja ya magonjwa ambayo yanasadikiwa pia yanapona ni mambaranga, maupele na magonjwa ya ndani biidhnillah. Kwa nini? Inaonekana maji haya na sharafu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya gharika. Manake Mwenyezi Mungu alipatoharisha mahali hapa kutokana na uchafu wa wale viumbe. Lakini kubwa zaidi, leo nimeona mwenyewe hapa kitu ambacho sio cha kawaida. Hili ni jiwe. Hili ni jiwe, na nataka tu nikuambie kitu cha uhakika kabisa ambacho mpenzi mtazamaji wangu unaweza ukakiona. Jiwe hili kama utasimama hapa umbali wa kama mita 3.5 4 kutoka ukingo wa maji, kuwa na nguvu yako yoyote, kuwa na uwezo wako wowote, kutupa jiwe hili kulielekeza pale katikati, jiwe hili halitafika. Yaani huwezi kurusha jiwe ukaliona likianguka kwenye maji na likalia pale ndwi. Hakuna uwezekano wa jiwe hilo kufika katika maji haya. Na kuthibitisha kwamba katikati hakuna uchafu wote unaokaa, eneo hili ni jeupe, Yani pamoja na kuwa kuna miti mingi inaingia wakati wa kiangazi, masika, majani yanapukutika na kuingia pale katikati ya maji, lakini cha ajabu kikubwa zaidi, hakuna taka yoyote katikati ya maji haya. Takataka kama zipo basi ni pembeni na ni pasafi, yani ni maji masafi yasiyo na tone la takataka. Lakini kubwa zaidi maji, ukirusha jiwe hili kuelekea katikati haliwezi kwa bahati mbaya, hata kabisa kwa bahati mbaya kuweza kugusa maji. Na hii nafanya mwenyewe kwa mfano, ili kulirusha kule katikati, unaona jiwe limekwenda, halijulikani limefika wapi, lakini naudika nyuma na halitagusa maji hata kwa bahati mbaya. Hata kama utakuwa umbali wa mita 1 kutoka ufukweni au kutoka ukingo wa maji haya, ukirusha yale maji ya lile jiwe litarudishwa nyuma na kuangukia ndani na I mean nje.